Kwamba baada ya kuandika historia kwa kufuzu Kombe la Dunia, Starlets sasa wanataka mafanikio yao yaambatane na kuboreshwa kwa maslahi pamoja na huduma za afya na mazingira bora ya kuendeleza michezo. Na katika mkutano wao na Rais William Ruto Ikuluni Nairobi, wachezaji na makocha wa timu hizo walitumia fursa hiyo kuzungumzia changamoto zinazolikabili soka ya wanawake nchini, wakisisitiza kuwa kuboreshwa kwa mazingira ya michezo kutaiwezesha Kenya kushindana kwa kiwango cha juu zaidi katika jukwaa la mataifa.
It will be good for us as a government and the Ministry of Education, the Ministry of Sports, FKF, Kenya Secondary School Games to have a collaboration so that we are able to identify good talent, we are able to work on good talent so that we can have consistency on qualifying. Secondly, Mr. President, my request today here is that you allow our National Broadcasting Corporation at least to get the rights to air the WAFCON.
Tunaomba kama unaweza tusaidia na hiyo medical cover, then affordable houses.
Wachezaji wangu, hii ni step amemake. Pia sisi naomba utuangalilie kitu juu si rahisi, juu after hapo pia sisi tutakupeleka World Cup, niko sure.
Taking a team to the World Cup twice is not easy. So, Mr. President, my first request would be, please see that they have a contract with the government that they may continue to nurture talent every single day, and World Cup should be a routine for the technical bench.